Leo nina swali la mjasiriamali mmoja ambaye ni mtengenezaji wa sabuni za magadi. So anauliza kwa nini sabuni za magadi zinakuwa nyeusi. Alitengeneza sabuni za magadi na bahati mbaya sabuni zake zikabadilika. Aliweka blue rangi, kila kitu blue, lakini sabuni zake zikabadilika zikawa nyeusi. Inasababishwa na nini hali hii ya kubadilisha sabuni za magadi pahali pa kuwa ya blue inakuwa nyeusi? Shida nini? Anataka afahamu shida iliyomfanya hadi sabuni hizo zibadilike kuwa nyeusi. Hii ni Rabaone TV, kama mara ya kwanza kufika hapo, basi nitakuomba usubscribe, ucomment na ushare. Tuendelee kusambaza sehemu tofauti tofauti, watu wazidi kujumuika na tuwe wengi zaidi hapa Rabaone TV. Mimi kijana Nasro wa Rabaone TV. Nikushukuru kwanza kwa usubutu wako Bwana Ngosha kutoka Mbeya, nikushukuru kwanza kwa usubutu wako. Umejaribu na umefanya kazi. Nimeiona kazi iko vizuri japo ina matatizo, lakini kazi iko vizuri. So kama ulivyokuwa umeuliza shida ni nini kilichokufanya kwamba sabuni zako za magadi pahali pa kuwa ya blue inakuwa nyeusi, tatizo nini? So tatizo ni kitu kimoja, kama ulivyoniambia na kama ulivyonitafsiria ni kwamba wewe uliweka mchanganyiko wa vitu vinne. Sawa, tuongelee vitano, ila sana ni vinne, ila tuongelee ni vitano. Kwamba uliweka kuna maji, kuna mafuta ya mbosa, kuna mafuta ya mawese, kuna dawa na kuna rangi. So yani hapa ndio ilipoanzia matatizo hapa kwenye mchanganyiko wako mchanganyiko wako uliouweka wewe. So sabuni kwanza, kinachofanya mtu upate sabuni ni mafuta. Sawa, nadhani mnanifuata vizuri. Kinachofanya upate sabuni ni mafuta. Na kwenye mchanganyiko wako wewe uliweka mafuta aina mbili. Uliweka mafuta ya mbosa, ukaweka na mafuta ya mawese. So hapa tayari hapa ndo palianza matatizo ya wewe sabuni zako kubadilika rangi kuwa nyeusi. Hapa ndo ilianza matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulitumia mafuta ya design mbili na tunahitaji tutumie mafuta design moja. Sawa, kama utachanganya kiwango kiwe kidogo sana cha mafuta ambayo utakayochanganya, lakini wewe uliweka lita 20 mafuta ya mbosa na lita 20 mafuta ya mawese, alafu ukaweka na dawa lita 20. Sawa, mambo yalikuwa ni mazuri, lakini ulikosea kuchanganya mafuta aina mbili kwa wakati mmoja. Na hii kwa wewe mjasiriamali ambao unataka kujifunza kutengeneza sabuni au unayetengeneza sabuni ni kwamba mafuta ya mawese ni mafuta ambayo kidogo yana utaratibu wake, lazima ufuate utaratibu wake. Utaratibu wa kwanza kwamba mawese lazima achemshwe, yabadilike rangi kutoka kwenye njano kuja kwenye ukawia, yani ile rangi ya unjano itoke. Kwa hiyo tunaita sisi watu wa Kigoma au watu ambao wanatumia mafuta ya mawese wanaita kwamba mafuta yanageuzwa kuwa kambili. Kuwa kambili ni kwamba kutoka njano kuja kwenye rangi ya ukawia, yani yanabadilika rangi yanakuwa kambili. Sasa mafuta ya mawese yakishakuwa kambili yanakuwa mazito sana, sawa? Yanakuwa mazito sana, yana nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ilitakiwa ufanye kitu kimoja. Kitu ulichotakiwa ukifanye wewe ni kwamba mafuta ya mawese usingeweka lita 20. Mafuta ya mbosa au ya mise ungeweka lita 20 kama kawaida, alafu mafuta ya mawese ungeweka lita 5 au lita 3. Kwa sababu gani? Kwa sababu mafuta ya mise yakishapikwa yanakuwa na nguvu kubwa sana, kwa hiyo lazima ukiweka kwa kiwango ambacho kipo sawa, lazima yafanye nini? Lazima izidi hali, izidi nguvu yale mafuta ya mbosa au mafuta ya mise. Kwa hiyo mi kitu hapa ndo palianza matatizo yako kwamba mafuta ya mise yalizidiwa nguvu na mafuta ya mawese. Na kama tunavyojua kama kawaida, mimi sitaki kukuficha kwamba mtu yeyote anayetengeneza sabuni na mafuta ya mise na mtu anayetengeneza sabuni na mafuta ya mawese, sabuni hizi lazima ziwe tofauti, hata weupe wake, hata rangi yake lazima iwe tofauti. Mafuta ya mise, sabuni ambazo zimetengenezwa mafuta ya mise, unaona nyingi zinatoka Kigoma, nyingi zinatoka Kigoma. Kwa hiyo unaona ni nyeupe kabisa, yani zina weupe kabisa kabisa. Na wanaotengeneza na mafuta ya mawese ina rangi weupe, ina weupe fulani wa kupauka au wa kuchuja, wa kuchuya ya. Ni weupe fulani hivi, upo maziwa sio maziwa, weupe sio weupe, ina hali fulani hivi. Kwa hiyo Hiyo ndo hali ya mawese na mise. Kwa hiyo mafuta ya mise lazima sabuni yake itakuwa nyeupe, ukiweka blue inakuwa hivi. Na mafuta ya mise ukishatengeneza, ukishafuata taratibu zake, akishakuwa kambili, ukitengeneza sabuni yake itakuwa ya maziwa sio maziwa, weupe sio weupe, inakuwa na hali fulani hivi hapa kati. Kwa hiyo sasa tatizo lako lilitokea kwenye mchanganyiko wako wa mafuta tu. Hakuna shida nyingine, hamna. Blue ilikuwa vizuri, uliweka vizuri, lakini shida ilikuja hapo kwenye kuchanganya mafuta ya mise au ya mbosa na mafuta ya mawese, vyote kwa kiwango ambacho kiko sahihi. Na labda nikuibie siri nyingine kwamba ukitaka kujua sabuni ya magadi ambayo imetengenezwa na sabuni na mafuta ya mise, angalia kitu kimoja. Sabuni ambayo imetengenezwa mafuta ya mise hainati, hata unaweza ukapaka hivi kupandisha hivi, unaona hainati, inakuwa fresh tu, povu lake zuri, tena povu jeupe. Lakini sabuni ambayo imetengenezwa na mafuta ya mawese, ukifanya hivi tu lazima kuna mnato fulani hivi unatokea. Kwa hiyo hayo ni mawese. So mawese yana nguvu kubwa sana, na nakushauri wewe mwingine ambao unataka kutengeneza sabuni, wewe mjasiriamali unayejifunza kutengeneza sabuni, hakikisha kama unatengeneza sabuni yawe mafuta ya mawese ya mawese tu, yawe mafuta ya mbosa au mise ya mise tu. Yaani usichanganye hivi vitu, na ukichanganya hakikisha mafuta ya mawese yawe machache kuliko mafuta ya mbosa au mafuta ya mise. Kwa hiyo ni kitu kama hicho hapo. Utaratibu ndo huo hapo kwamba mafuta ya mawese yawe madogo kuliko mafuta ya mise. Hii ni Rabaone TV, na ndugu Ngosha, nadhani nimekujibu swali lako na nadhani nimekuelekeza vizuri. Tatizo la hii issue lilianza pale ulipoweka mchanganyiko wa mawese na mbosa, tena ukaweka vyote viwango ambavyo vimelingana. Hilo ndo tatizo, hakuna shida nyingine, hakuna mambo mengine. Shida ni hapo tu basi. Hii ni Rabaone TV, mimi kijana Nasoro Rabaone TV. Kama ni mara ya kwanza, basi nitakuomba subscribe, comment, pia like, unaweza ukashare video hizi kwa magrupu au kwa ndugu jamaa na marafiki. Tuendelee kuungana hapa na tuwepo wote hapa kwa pamoja Rabaone TV. Mimi kijana Nasoro Rabaone TV, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.